Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/2022 makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa na sekta ya maliasili na utalii ni jumla ya shilingi bilioni 689.34. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 478.01 zitakusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na vyanzo vya TANAPA, Ngorongoro na TAWA, na shilingi bilioni 211.33 zitakusanywa kupitia wizara na taasisi zake. Utaratibu wa ukusanyaji wa mapato umezingatia marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambapo mapato yanayotokana na rasilimali za maliasili za utalii yanakusanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kupitia TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 wizara na taasisi zake inakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 571.63. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 418.86 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 152.77 ni za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/2022 wizara itatekeleza mpango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi wanyamapori wa mwaka 2021 mpaka 2032, kukamilisha uandaaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara 2021-2032, kuendelea kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, kuratibu utatuzi wa migogoro ya ardhi baina ya wananchi na maeneo ya hifadhi, kuboresha usimamizi wa shoroba za wanyamapori na kufanya tathmini ya hali ya mapori tengefu ili kupunguza mgongano baina ya binadamu na wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shughuli hizo, wizara itaendelea kuboresha huduma za utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza ibara ya 67 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kukuza na kuimarisha utalii wa uwindaji na wanyamapori, wizara imebuni mkakati unaovutia mitaji mikubwa na kwa muda mrefu katika maeneo maalum ya vitalu kwa uwindaji ujulikanao kama Special Wildlife Investment Concession Area, yani SWICA. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuhudumia mashamba 23 ya miti yenye ukubwa wa hekta 445,554.7. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mkakati wa bajeti ya mwaka 2021-2022, wizara itatoa mafunzo ya usimamizi wa misitu kwa kamati za maliasili za vijiji 97 kwa ajili ya kuiongezea uwezo wa kulinda na kusimamia rasilimali za misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchangia uendelezaji wa viwanda nchini, TFS inaendelea kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda misitu, ambapo inatarajia kuuza mita za ujazo milioni 1 kutoka mashamba ya miti 13 na zaidi ya mita za ujazo 700,000 kutoka misitu ya asili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea na jitihada za kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati ikiwemo utalii wa fukwe, utalii wa meli pamoja na kutekeleza mradi wa kuendeleza utalii wa mikutano na matukio. Katika hatua nyingine, wizara itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuchukua hatua za kuirejesha sekta ya utalii katika hali yake ya awali baada ya athari za COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuimarisha ushiriki wa wadau katika kuendeleza sekta ya utalii nchini kupitia jukwaa la majadiliano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi pamoja na matukio mkakati ya uwezeshaji wa masuala ya utalii. Aidha, wizara kupitia TTB itatumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na wa nje nchini kwa kuratibu na kushiriki maonyesho ya utalii katika masoko ya msingi ya kimkakati na yale yanayoibuka yakiwemo katika nchi za Marekani, Urusi, China, India, Australia, Israeli, nchi za bara la Ulaya, falme za Kiarabu na kanda ya Afrika. Vile vile, katika hatua nyingine, wizara itaendelea kutangaza utalii wa ndani kupitia maonesho na matamasha mbalimbali yakiwemo Karibu Kili Fair, Siku ya Utalii Duniani, Karibu Kusini, Siku ya Vimondo Duniani, Rock City Marathon, Kili Marathon, Tulia Marathon, Majimaji Selebuka, Africa Trade Fair pamoja na Lamadi Utalii Festival. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba kuliarifu bunge lako tukufu, serikali kupitia wizara itaanzisha utalii mahususi wa lugha ya Kiswahili, yani Swahili Tourism Package.
Katika aina hii ya utalii, mtalii ataunganishwa na vifurushi mbalimbali vya utalii ambavyo vinaendana na lugha pamoja na utamaduni wa Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Shirika la Makumbusho la Taifa itaendelea shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021 Wizara itatekeleza miradi 8 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, orodha ya miradi hiyo inapatikana katika bajeti ya Wizara ya mwaka 2021-2022 ambayo imefafanuliwa zaidi ukurasa wa 106 mpaka ukurasa wa 152 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia nafasi hii tena kuwashukuru waheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa ushirikiano mnaotoa katika kuliongoza Bunge letu tukufu. Pia nawashukuru wadau wote kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Kipekee nashukuru nchi marafiki wa shirika wa maendeleo, mashirika ya kimataifa, taasisi za serikali pamoja na wadau wengine wakiwemo sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee wizara inaishukuru klabu ya soka ya Simba kwa kutangaza utalii kupitia mpango wao wa Visit Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia vilabu vingine vifuate nyayo za klabu ya Simba Sports Club. Aidha, ninapenda kuwashukuru wananchi wote walioshiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi na maliasili, malikale na uendelezaji wa utalii. Ninatoa rai kwa wadau wote kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia ushirikiano huo malengo ya uhifadhi yatafikiwa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 571 milioni 632 laki 4 na 24 kwa matumizi ya fungu 69 Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 418 milioni 859 laki 544 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 152 laki 772 elfu laki 8 na 80 ni miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 153 milioni 537 laki 684 elfu za mishahara na shilingi bilioni 265 milioni 321 laki 860 elfu za matumizi mengineyo. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 113 milioni 893 laki 184 elfu fedha za ndani na shilingi bilioni 38 milioni 879 laki 699 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwako wewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, yaani www.maliasili.go.tz.